Ili uwe wa kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
E bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje, mdau wangu wa Hot Chamber? Hope uko poa kabisa na mimi niko good, nazidi kukushukuru kwa kuzidi kuonesha support yako kwetu, lakini vile vile nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya siku nyingine tena hapa kwetu kabisa Hot Chamber. Nikukaribishe basi muda huu ndani ya Hot Chamber inayokuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti, ikiwa ni wakati mwingine tena na siku nyingine hii ya tarehe ya 29 ya mwezi wa 4, na tunaelekea hivi kumaliza mwezi wa 4, unajua. Haya hivi ni kukaribisha kwenye channel yako ipendo kabisa, ikiwa lengo ni kuburudisha na kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri na trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo haujafahamu kabisa. Basi kazi yetu ni kusogezea kwa karibu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na nje ya nchi pia. Ikiwa muda huu bana nimekusogezea story kuhusiana na hii mechi, maana mimi ninasema mechi au ligi kuu inayoendelea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Mange Kimambi. Unajua bana, kuna issue fulani ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye social media yote ina trend issue ya hawa watu wawili tu. Yaani ni patashika nguo kuchanika. Watu wana, yani mabando yanaisha, wanapoteza muda wao kwa ajili ya kufuatilia visa na tafrani za hawa watu. Na hiyo yote ilitokea baada ya ile interview aliyofanya Diamond last week kwenye media yake ya Wasafi FM na Wasafi TV kwenye kile kipindi cha Block 90 89. I mean, so alikuwa anahojiwa pale na katika interview ameongea maneno mengi sana, lakini neno ambalo liliwagusa watu na neno ambalo watu wengi wameondoka nalo ikawa ndo ime make more headline ni ile nani ya kusema kwamba oh, Zari alikuwa ananifanyia vituko, Zari hataki mimi watoto wangu niende nikawaone, Zari napeleka watoto wangu msikitini, Zari alishawahi kutoka hadi na trainer wake wa gym, Zari alishawahi kutoka hadi na rafiki yangu mimi Peter wa P Square. So watu kutokana na maneno hayo bana wameamua kuwaka na kuwaka, watu wameongea we, lakini wamenyamaza. Huyu dada wa taifa Mange Kimambi asiyekuwa yani na huyu ambaye hawezagi kunyamaza haraka bana, alilianzisha lake kwa Zari the Boss Lady na mpaka sasa hivi halijaisha. Ni kwamba yani aliposti maneno kila kukicha yeye tangu hiyo issue itokee, ni kwamba anaposti tu maneno ya kumkashifu, anaposti tu maneno ya kudharau, na mpaka ilipotokea ile issue ya, I mean ile ya Diamond aliposema ni mimi nina uwezo wa hata wa ile nyumba kuichukua kuiuza, ila kwa heshima ya mzazi mwenzangu na kwa heshima ya watoto wangu ndio maana nimeiacha. Sasa issue ni kwamba Zari alikuwa anasema kwamba oh, Diamond hatoi hata pesa za matumizi, ndio maana yeye ana struggle kwa life yake peke yake, ategemei cha mwanaume, ndio maana analea watoto wake. Kumbe huku Diamond kasema kila mwezi anatoa shilingi milioni 4, unajua. So kumbe Zari alikuwa anadanganya. Lakini kingine kuhusiana na ile nyumba bana, nyumba ni ya Diamond Platnumz. Sasa kwa nini yule Zari aingize wanaume? Kwa nini amuingize Kimbee wakati ile nyumba ni ya watoto wa Diamond Platnumz? Kama anataka kufanya hayo mambo yake, kwa nini asipeleke kwenye nyumba yake? Na wakati huo Zari anajinadi kwamba kwa pale South Africa ana nyumba kama 4 hivi. Sasa kwa nini asipeleke huko? So ni maneno ambayo unajua yani amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii mpaka Zari amewaka na I mean, nani huyu Mange Kimambi amewaka kila muda, yeye ni mtu wa kuwaka tu unajua. Na Zari the Boss Lady naye hakukaa kimya, akamjibu, unajua, akamjibu kwenye Insta story zake matusi, anamtukana Mange, anatukana watu wote ambao wanamkashifu, unajua. Yani ni kwamba mambo yamekuwa si mambo. Nakumbuka hata kwenye nani fulani hivi alikuwa anasema, I mean Mange Kimambi alikuwa anamzungumzia huyu Zari kwamba anajizeekea bila harusi, unajua kwamba anajizeekea bila harusi, maskini, unajua amekuwa kama chizi hawa ndoa mwanaume asiyemjua, unajua kwa sababu yani inaonekana kwamba harusi ya kwanza kabisa huyu Zari alifunga na yule marehemu Ivan Don, tena ilikuwa ni harusi ya kawaida tu, unajua. So kutokana na hilo Mange Kimambi akasema hivi, unajizeekea bila harusi maskini, mpaka umekuwa chizi wa ndoa, mwanaume usimjue siku mbili tayari my hubby na kutangaza harusi juu, yani so desperate for a wedding, unajua. Hii ndio tabu ya kuwa pussy inayokuletea matoto two nobody will do the 2 millions type of wedding for you. Now every man ukimpata unachowaza ni kumuita happy and wedding. It's so bad, unajua uko so obsessed with their wedding. Hiyo harusi unayoitoa in your wildest dream, I heard it in my Ivan 20th century. Hiyo pusi yako mpaka leo imeshindwa kufulfill dream yako ya kuvaa white dress, huku wenzio pusi zetu unajua zilitupatia 5 day events through the world away. Unajua hakuna mwanaume atakufanyia 2 millions type of wedding cause K ishatoa full basketball team. Wewe utaolewa kwa dinner party ya watu 10 I mean backyard. Tena hata hiyo utailipia mwenyewe cause King Bae and shit. Unajua aha, ukataka kumuuzia dai wetu mbuzi kwenye gunia, we Kigoma hatoki boya TZ hatuoi vizee. Unajua, so alishawahi kuyasema maneno kama hayo, lakini Zari kwenye Insta story yake alikuwa anaposti maneno fulani hivi, akawa anasema oh, hii kama nguo fulani na vitu gani sijui kwenye honeymoon sijui kwenye nini, unajua. So Diamond kwenye I mean huyu Mange Kimambi alikuwa yani ameongea amefunguka mengi. Kuna hii comment fulani fulani hivi alikuwa amesema kwamba isee, Diamond hebu mnunulie hata kibanda muandikie jina lake, maana anakaribia kuvaa chupi kichwani. Amechanganyikiwa huyu mama jamani, yani amepanic. Mimi nahisi amini kujibebesha mimba for nothing, 5 times of the labor rooms and nothing to show of it. Huh? Unajua the only woman duniani anayetangaza harusi without an engagement ring. Never learn from past mistakes. Now vile nimemkumbusha kuhusu pete, unajua basi atakimbia faster to the street of the Soweto anunue the biggest fake diamond ring she can find and come tell social media it is $1 million type ring. Unajua? So yani unajua ni maneno ambayo yamesemwa mengi sana. Ameshatangaza ndoa huyu na King Bae na mavazi yake ya honeymoon alishayaweka pale kwenye Insta story yake Zari the Boss Lady, mpaka I mean huyu mpaka Mange Kimambi akawa anasema kwamba oh, kuna nani fulani hivi aliposti Zari kwamba amevaa zile nguo ambazo alizisema ni kwa ajili ya honeymoon yake, unajua. Sasa Mange akasema oh, sasa nguo ambazo tulizinani kwa honeymoon inakuwa ushazivaa, unajua. Na kuna nani fulani hivi akaonyesha alikuwa ameweka pozi fulani hivi ikaonekana saa yake kama imeachia hivi imetoka kile kiscrew. Mange akasema kwamba sijawahi ona Rolex inatoka kiscrew jamani, the all happened to Kariakoo Rolex million, mtaniambiaje nini watu, unajua. So ni mengi sana yameongelewa. Sasa kutokana na hili bana, kutokana na huo ugomvi wa Mange Kimambi na Zari unavyozidi kuwa mkubwa na wa kutisha, baada ya Mange na Zari kurushiana maneno hayo kwenye mitandao ya kijamii kwa njia ya clip na video, Mange Kimambi ameamua kumchokonoa zaidi Zari, unajua, kwa kuposti video ambayo watu wengi yani hawakutarajia hiyo video. Unajua ni video ya muda kidogo, yani story ndio iko hapa, tega kwa makini kabisa masikio yako usikilize. So kutokana na hilo, kutokana na huo ugomvi, kutokana na Mange Kimambi hapendi kushindwa na hawezi kushindwa, so akamchokonoa zaidi kwa kupost video ambayo watu wengi hawakuitarajia hiyo video. Ni ya video ya muda kidogo ikimuonyesha Zari anafanya masturbation. Masturbation I mean anajichezea sehemu zake zile kwa lengo la kujiridhisha. I mean video hiyo ambayo ilirekodiwa kwenye video na ex boyfriend wa Zari tu mara baada ya kuachana na ex wa Zari. Unajua, I mean ilirekodiwa kwenye video na ex boyfriend wa Zari, na mara tu baada ya kuachana ex wa Zari akavujisha hiyo video na kusambaza. Lakini siku ya jana Watanzania wengi, I mean siku ya, I mean, of course siku ya juzi ndo Watanzania wengi sana ndo wamepata kuiona kupitia Mange Kimambi. Kati ya mastaa walioingilia kati hiyo issue ni Vanessa Mdee. So Vanessa Mdee alisikitishwa kwanza, yani alisikitishwa sana na lile tukio la Mange kwamba mpaka kupost video kama hiyo, kama ni ugomvi kwa nini msimalize? So Mange alimwambia Mange, I mean Vanessa Mdee alimwambia Mange, yani alimuomba kwamba alimplease kwamba ili aweze kuifuta hiyo video haraka iwezekanavyo, kwa sababu ni jambo la aibu kwa Zari, kwa mama watoto watano na balozi wa makampuni mbalimbali, pia ni msanii toka Kenya. Akothee, unajua akamwonya Mange kabisa na kuacha kufuatilia maisha ya watu, unajua. So watu wengi wamesema kwamba Zari, I mean, so watu wengi sana wamesema kuwa hali ya Zari itakuwa mbaya tu mara baada ya ugomvi mkubwa uliotokea, unajua. So yani kutokana na hilo lililotokea, Mange Kimambi ameifuta hiyo video na amesema kwamba ameifuta kwa sababu, yani ameifuta kwa sababu ni aliyemwambia, aliyemplease ni Vanessa Mdee, na akasema kabisa kwamba Mange kwamba kwa heshima ya Vanessa imenibidi video niifute. Huyu mpare hajawahi hata siku moja kuniambia niifute posti, so ilinibidi tu niishushe tu, alafu design kama kanichamba kidogo, unajua. So yani ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu mmoja akakomment akasema na anavyojifanya msafi sasa. Mbona Mungu, maneno ya hizo posti nyingine jamani. Ya Akasema kwamba huyu hapa Mange akajibu akasema kwamba yani nimeshangaa the way anavyo claim to be clean na lile hivyo yani. So ni maneno mengine ya nguoni, ni matusi mengine ya nguoni kabisa ambayo wanachambana hawa watu, lakini inakuwa sio ustaarabu jamani, sio ustaarabu kabisa. Ninyi wote ni wasichana. Unajua mbona mimi sijawahi kusikia hata wanaume jamani wakirushiana maneno kama hata kama wana ugomvi kiasi gani. Sisi wanawake tuna nini? Yani ni jini gani ambalo kwa kati yetu? Unajua kama ni ugomvi, ugomvi basi kama ulianzishwa siku moja ni kwamba hautoisha siku hiyo, utaenda hata wiki hata mwezi. Ni kwamba yani sisi wenyewe hatupendani, wanawake kwa wanawake, masta kwa masta, sisi wenyewe yani tunaumizana, sisi wenyewe ni wanafiki, sisi wenyewe tunafanyiana fitna, sisi wenyewe yani inakuwa haipendezi kwa kweli. Sawa, ni ugomvi. Aliyelianzisha ile bifu ni Diamond Platnumz baada ya kuanika machafu ya Zari kipindi alivyokuwa kwenye mahusiano. Unajua sasa Mange baada ya kumaliza yeye akaamua kuyachokonoa, kufukua makaburi yale ambayo hata mengine yalikuwa hayajulikani. Unajua akaamua kushusha hiyo video ambayo jamani ni ya aibu kwa kweli kwa mwanamke kama yule. Zari ni mtu sasa hivi ana heshima yake, hata kama hayo alishayafanya zamani, mbona sasa hivi hayafanyi tena? Mbona sasa hivi anafanya mambo ya heshima? Kwa nini umrudishe nyuma kule alikotoka? Huenda yeye tayari alishaacha hizo tabia, huenda yeye tayari alisha, unajua. So yani ni vitu ambavyo vya ajabu jamani. Muda mwingine tukae tujitathmini, wanawake tunakosea wapi? Kwa nini hatupendani? Kitu kidogo tu kwa jamani kuaibishana kiasi hiko. Mama wa watoto watano sasa hivi ni mke mtarajiwa wa King Bae jamani, mbona tunamwaibisha Zari wa watu? Ni vile vile ni ambassador wa nani, wa kampuni fulani vya zile ni nini, si ni Pampers, lakini vile vile ni balozi tena, yani ni mama ambaye yani ana heshima zake. Sasa kwa nini Mange anamfanyia vitu kama hivi? So huenda Zari akawa kwenye wakati mgumu sana, unajua, baada ya kukumbwa na haya yaliyotokea ya Mange Kimambi kutuma hivyo, kuisambaza video hivyo. Na kama unavyojua media zetu kwenye nani, Instagram zetu na social nani nyingine, yani kwamba ukisha post kitu kidogo tu mara moja basi kimeshafika worldwide, yani kimeshasambaa dunia nzima, so kila mtu lazima akipate for the same time, unajua. So yani mambo ndo yako hivyo jamani, maombi yenu tu yanahitajika kwa wakati huu mgumu ambao Zari anapitia. Sijui sasa hivi yuko na hali gani, na sijui kama tayari ameshajibu hii issue ambayo imetokea au ni vipi, ila da, so pain, unajua ni kitu ambacho kinauma, ni kitu ambacho kinaumiza sana. Watoto wako watakapoiona ile video, I mean watoto wa Zari watakapoiona ile video, huyo King Bae atakapoiona hiyo video, hiyo sawa jamani, ni kitu ambacho amekifanya, lakini wakati uliopita. Sasa hivi hakuwahi kufanya hivyo vitu. Sasa kwa nini? Unajua, kwa nini tunarudishana nyuma kimaendeleo? Kwa nini tunaharibiana? Unajua, so mambo ndio yako hivyo. Je, wewe ni nini mtazamo wako? Nadhani Mange Kimambi kwa hiki alichokifanya ni sawa. Najua nahisi Zari atakuwa kwenye wakati gani? Na je, wewe una kipi cha kuwashauri hawa wanawake wawili, au una kipi cha kutushauri sisi wanawake kwa ujumla? Unajua, so yani mambo ndio yako hivyo, na kuachia uhuru wa kudrop comment yako, lakini vile vile na like pia, na kama hujasubscribe ufanye hivyo sasa, una utanioni hiyo notification bell, kuna kialama cha kengele hapo, kifanye kubonyeza tap hapo, utakuwa umefanya kila kitu, yani kila habari utakuwa unaipata wewe kwa wakati sahihi kabisa. Sina la ziada, Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.